Peter Serukamba.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba nikushukuru kunipa nafasi. Mimi leo nitaongelea kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mwijage unafanya kazi nzuri sana kutafuta wawekezaji. Lakini wawekezaji ili waweze kuja Tanzania lazima tuangalie mfumo wetu wa kodi. Mfumo wetu wa kodi sio rafiki kwa wawekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukijenga kiwanda ukataka wakati unajenga uanze kupata kodi, haiwezekani. Duniani kote wameondoka kutoza kodi kwenye production. Unatoza kodi kwa yale yatakayotokea baada ya kuproduce. Sasa sisi tunataka mtu anafika siku ya kwanza tu na kodi ianze. Matokeo yake Tanzania hatutabiriki katika mazingira ya uwekezaji. Na mabadiliko ya Tanzania yanakuja kila mwaka. Mwaka huu mtasema tunaondoa vivutio, mwaka kesho vinarudi, mwaka kesho kutwa vinaondoka. Hakuna ambaye anaweza akaja. Mheshimiwa, mimi nitawapa mfano vitu vichache. Mwaka 2009 tuliondoa vivutio kwenye capital goods kwenye kodi ya deemed capital goods, uwekezaji ukashuka. Mwaka unaofuata tukarudisha, uwekezaji ukapanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna TIC. TIC inatoa certificate, lakini certificate za TIC inatoa, lakini waziri wa fedha hatambui. Sasa tuko serikali moja, niwaombe watu wa serikali, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa fedha, tukubaliane vivutio gani vinawekwa. Nimemsikia hapa mzee Deo Sanga naongea habari ya Mchuchuma na Liganga. Mzee Sanga, tatizo ni vivutio. Utapiga kelele, haiwezekani, kwa sababu TIC wamewapa vivutio, waziri wa fedha hajakubali. Sasa tunafanyaje? Kwa mimi niwaombe, na ningekuwa na muda ningesema hata vifungu ambavyo vinakubalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la VAT. Sheria yetu ya VAT haitambui swala la nini la bidhaa za mtaji na capital goods na deemed capital goods, hawatambui. Juzi walikuja wale ambao wanatengeneza magari Kenya, Volkswagen, walitaka kuja Tanzania, walikutana wewe Mwijage, mmekubaliana wewe. Walipofika sasa kwenye vivutio, waziri wa fedha akaweka nanga, wakaondoka. Tunamlaumu nani sasa mwisho wake? Kwa mimi nasema, mimi ninaamini nia ni njema ya kuleta uwekezaji, nia ni njema ya kukuza viwanda, lakini nia njema hii tuipeleke kwenye sheria, ili hadi kuanzia chini mkuu wa wilaya mpaka mtu wa juu aongee kivutio cha namna moja. Unapoongelea Tanzania, tukisema vivutio tunamaanisha across the country, tunaongea jambo moja. Lakini leo kuna vivutio vya Mwijage, kuna vivutio vya TIC, kuna vivutio vya waziri wa fedha. Inawezekanaje kwenye nchi moja? Mimi naomba sana sana sana. Na matokeo yake sasa ya kutokuwa na kutabirika, moja, wawekezaji mahiri hawawezi kuja Tanzania. Mbili, wawekezaji walioko kwenye sekta ambazo bidhaa zake hazitambuliwi na VAT hawezi kuja Tanzania. Tatu, tumeumiza usafirishaji na tourism in Tanzania. Leo hii usafirishaji mwaka 2015 wakati wa serikali awamu ya 4 tulikuwa na malori 23,000 yanafanya kazi kwenda kupeleka mizigo. Leo yamebaki malori 11,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya VAT kwenye auxiliary. Bas. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya single custom ya Kongo. Sasa tunamuumiza nani? Mimi naomba serikali mkae ili sheria zetu tuzioanishe ili ziweze kufanya kazi, ili tuweze kwenda mbali katika kujenga uchumi wetu. Nitatoa mifano michache. Nimesema ila Mchuchuma, nadhani wenzangu wamelisema. Ethiopia. Dangote alikwenda Ethiopia, akapewa vivutio, akapewa na bei ndogo sana ya umeme. Watu wakashangaa, akazalisha simenti, bei ya mfuko wa simenti ikashuka kwa 60%. Watakao faidi ni watu gani? Ni wa Ethiopia. Kwa unakosa kodi hapa, unapata kule mbele. Production ikiwa kubwa, watu watajenga nyumba sana, watu watanunua simenti, utapata tu kule mbele. Unless mtuambie hii shule ya uchumi mliosoma nyie ni ipi ambayo wengine hatuijui? Mtuambie leo.
Mimi ningetamani waziri wa fedha awepo hapa leo, asimame atuambie shule yake ya uchumi ambayo wengine wote hatuijui ni ipi? Maana haiwezekani tunaenda huku tunarudi. Kwenye swala la ngozi, na wewe Mwijage umekwenda Ethiopia. Ethiopia leo ni big exporter of products za ngozi. Kwa sababu gani? Nenda hata Mgugo, wanatoa incentive, wanatoa tax holiday kwa asilimia nyingi sana. Lakini matokeo yake export imeongezeka, dola inakuja nyingi in the country, wana manage the economy. Lakini sisi tunataka tupate kodi leo kabla, haiwezekani. Haiko dunia unaweza ukapata kodi kabla hujazalisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi kwenye swala la wafanyabiashara, Rais amesema maneno yafuatayo. Rais amewaambia Watanzania, mkishindwa kujenga viwanda, mkishindwa kufanya uwekezaji Tanzania wakati wangu, hamtoweza wakati mwingine wote. Sasa maneno makubwa haya Rais kayawekeni kwenye sheria, kayawekeni kwenye utekelezaji. Maana tutaonekana huku tunaongea maneno mazuri, ukija na fedha zako unaanza kupigwa maneno. Tanzania tuna ardhi. Tanzania tuko well located as a country. Tanzania tuna madini, Tanzania tuna gas, Tanzania tuna misitu, tuna tourism. Kuto kwenda kwa kasi, hatuna maelezo. Na hatuna maelezo kwa sababu moja tu, kwa sababu hatuna vivutio, hatuna strategy. Ukisoma mkakati wetu mzuri sana, na sisi Mungu alitujalia. Ukisoma development plan ya miaka 5, ya mwaka mmoja, superb. Ukisoma ripoti hapa ya Mwijage, superb. Lakini nenda kwenye utekelezaji, hapo ndio penye mashaka. Kwa mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana. Naomba ukae na wenzako serikalini, tuviangalie hivi vivutio, tuangalie haya mazingira ya uwekezaji.
Mheshimiwa Serukamba, muda wako umekwisha, malizia sentensi.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ningesema habari ya NEMC. NEMC nayo ni kikwazo kwenye uwekezaji nchini. NEMC inakwaza nchi hii.